Yaani mara nyingi sana ukimtazama mwanamke bwana, binti wa kuoa huwa mara nyingi tunaangalia kwenye point. Je, anafaa mchezo? Yani ndio akili za mwanzo, yani kwamba anafaa kujenga nyumba, anafaa kulea watoto, anafaa kujenga uchumi, huwa hatuangaliagi sana. Ni kosa, lakini ndio tunalifanya kila siku.
Ndio.
Wengi tunaangalia mwanamke, je, anafaa kwa vyombo? Ndo mara nyingi hivyo.
Ndio iko hivyo.
Kwa hiyo hata mwanamume mara nyingi akienda kumapproach mwanamke akimwambia nakupenda, yeye huwa analenga vyombo.
Mambo hapo.
Yaani mara nyingi huwa ni hivyo.
Cha kwanza hicho.
Ndio.
Na kitu kingine pia vijana tena sasa hivi wameingia kwenye wimbi baya sana. Unakuta yeye kitu anachoangalia ni front page na mzigo. Kwamba sasa kama hivi vitu havipo hivi nikitembea naye nikisema mke huyu ananionaje?
Ai. Kwa kweli.
Na hiyo pia tusaidie dokta hapo.
Mbona anamsema Johnson, yani yupo hapa hapo kweli?
Huko ni kwingine.
Huko ni kwengine, ngoja amalize ile ambalo la huyu.
Huko ni kwingine. Lakini narudia kwenye sentence ya yule bwana.
Ndio.
Mwanamke ukisikia mwanaume anakuambia anakupenda, jiulize mara mbili mbili, ananipenda au anataka mzigo? Mwanamume na wewe pia ukiona mwanamke anakupa mzigo, jiulize mara mbili mbili, anakupa mzigo anakupenda au anakupa mzigo ili iwe ni gia ili umpende?
Au kuna kitu anakitaka.
Kwa kuna kakitu.
Sababu kila mmoja anatumia silaha. Wanawake wanapenda sana kupendwa sana, yani wanapenda kupendwa.
Okay.
Yani unaweza kuwa na mwanamke asubuhi, jioni anakuuliza, hivi unanipenda kweli? Na unamwambia nakupenda, kesho asubuhi, hivi unanipenda kweli?
Yes. Wanasahau baada ya dakika 5.
Kwa hiyo na ndio maana wanawaambia vijana, yani wewe mwanamke wako mwambie unampenda, mwambie tu sana, mwambie sana tu, sababu wanasahau
Anasahau baada ya dakika 5.
Ndio.
na wanapenda sana kupendwa. Ndio maana wewe kama hujamwambia unampenda, mwingine atatumia gia kumwambia anampenda ili achukue mzigo, na usipoangalia akachukua kweli, usimlaumu. Lakini pia niwaambie wanawake, wanaume tukisema nakupenda, sisi wengi ni wanafiki. Yani huwa sio kweli.
Ndio.
Yani huwa sio kweli.
Yes.
Yani ukisikia wewe nakupenda, Tena ili napenda niwaambie wanawake walio kwenye mahusiano, heshimu sana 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 huyu anayekwambia nakupenda na tayari ameshakula mzigo. Yani heshimu kweli kweli, kwa sababu wengi wanatumiaga neno nakupenda ili apate mzigo.
Kabla.
Sasa akishapata na bado akaendelea kuwa anakwambia nakupenda nakupenda nakupenda, mheshimu sana.
Safari.
Usimwache huyu anayekwambia nakupenda na ameshakula mzigo kwa sababu ya yule ambaye anakwambia nakupenda huku anataka mzigo. Kwa sababu yule huwezi kujua akishakula mzigo atabaki au atakimbia.
Yes.
Kwa hiyo hii ndio kauli ambayo napenda kuambia wanawake. Lakini tukirudi kwenye la kwako.
Ai, kina Salimu wana Johnson naye yumo huko.
Mambo mengi sana.
Tuwasaidie vijana hawa.
Huyo amemlenga.
Mimi nafikiri naturally kila mtu anapenda kitu kizuri. Na uzuri unachangiwa na mazingira. Wala hakuna kitu muayan au maalum kwamba hiki ndio kizuri. Ila sisi wenyewe tumejenga kitu hiki ni kizuri, hiki sio kizuri. Kwa sababu gani? Huku kwetu Tanzania mtu ataangalia sura nzuri, of course mara sehemu kubwa inaangalia sura nzuri, lakini sura nzuri ni ipi? Kuna baadhi sura nzuri ni ya round, ndio anasema ndio sura nzuri.
Yes.
Kuna baadhi ya sehemu mtu akiwa na sura ndefu ndio anaonekana na sura nzuri. Lakini kuna baadhi ya sehemu kama kwetu hapa Tanzania kwa mfano na East Africa, mwanamke akiwa na mzigo ndo mzuri na unahisi ndo sifa kutembea naye mtaani. Lakini kuna baadhi ya nchi akiwa na mzigo sio kitu. Ila akiwa kifuani amejaliwa mashallah ndio kitu kizuri. Na watu wanakwenda kuongeza matiti wanawake na hawaendi kuongeza makalio. Nchi nyingi hasa zilizoendelea, hata ukienda Marekani, ukienda Uingereza, watu wanaenda kuongeza matiti, hawaendi kuongeza makalio kwa sababu makalio sio jambo la maana sana huko.
Ndio.
Mimi naishi South Africa. Ukiangalia hapa kuna wanawake wengi, nafikiri tu maumbile yao wana mizigo sana. Alafu wala hakuna anayehangaika nayo. Yaani sio kitu cha maana sana wala sio kitu cha ajabu, ila watu wanahangaika na wanawake ambao wako slim and slender.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi kwetu tumesharithishwa hivyo, na ukipita mtaani na mke wako mpenzi wako kama hajawa hivyo unahisi umepungua mahala.
Ndio.
Sasa ni mazingira ambayo tumekulia, mazingira ambayo tunaishi, lakini mimi nasema hivi, pamoja na sura nzuri, pamoja na mzigo alionao, kama kichwani hana akili hafai.
Kabisa.
Kwa sababu at the end of the day makalio hayaendi kulea watoto wako, wala sura yake haiendi kulea watoto wako.
Kulea watoto, yes.
Kinachoenda kulea watoto wako ni akili zake.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kama hana akili, mimi nashukuru niliambiwa hii kauli na babangu, sio nzuri sana, lakini ndio aliwahi kuniambia
Ndio. Uhalisia. Ukweli unauma siku zote.
kwamba mwanangu, utakuwa kijana, utaona mabinti wazuri wa kuvutia. Ukimwona binti wa kuvutia sana, kama roho yako imekutoka sana, mchukue, pita naye, waachie wengine.
Using'ang'anie.
Yaani ukiona anavutia sana, mchukue, pita naye, ndio roho yako imeshindwa kustahimilia, mchukue, pita naye, waachie wengine, waweke ndani. Wewe weka ndani mwanamke ambaye ana uzuri wa kawaida ila kichwani.
Upstairs yuko vizuri.
Zimo. Johnson, Johnson umesikia hiyo?
Umeelewa?
Huyu alikuwa anasema oh, sijui mimi sitaki mwenye komo sijui nini.
Masai, umeelewa?
Nimeshamuelewa yule Dr. Mwaka sasa hivi.
So unaendaenda tu.
Mimi
Sawa.
Salimu naye amesikia hiyo.
sasa hivi nilichokifanya, nilichokipata hapa kwake na shiba. Kwa sababu inawezekana kuna vitu ambavyo mtu unaingia na mguu mmoja, kumbe kuna wengine ambao pita tu kama tamaa zako.
Kama imebidi neno gumu,
Ni neno gumu, ni neno gumu, lakini ni neno ambalo lina
Lakini
Lakini kweli
uhalisia na ukweli ndani yake.
lakini ni neno ambalo linaishi, na bahati nzuri kwenye maisha yangu ambayo nimeishi nimeliona.
Kutokana na maisha tulionayo sasa hivi.
Yes. Hii iko.
Nimeliona na nimeona rafiki zangu wengi wakilalamika na wakiwa na stress kubwa simply because waliangalia mwanamke ambaye anavutia sana
Ndio.
Yes.
lakini kichwani hakuna kitu.
Changamoto.
Kwa inakuwa ni stress ya hali ya juu sana.
Yaani unamwacha na watoto yani, lakini huko ulipo roho ipo juu na watoto wangu kweli wako salama huko?
Sasa watakula kweli, itakuwaje hivi?
Au wameachwa kwa jirani. Unakuwa na hofu.
Unapata mtihani mfano, sababu sisi ni wanaume tunapambana na maisha.
Ndio.
Ni kweli.
Kuna wakati unaweza ukasingiziwa likesi sio la kweli.
Yes.
Kuna wakati unaweza kwenda kwenye biashara ukakwama miaka miwili mitatu.
Ndio.
Unajiuliza kama mkeo wewe utakwama miaka mitatu, huku atafanya nini kukusaidia? Kwa sababu kuna yule ambaye atafanya biashara akusaidie, kuna yule ambaye atakwenda kubageni na waliokushika kwa kutumia mali ulizonazo, bana, hichi kile kibanda cha mapinga tukiuze nilipe.
Ndio. Ukitoka mnaendelea. Ndio.
Na kuna yule ambaye anahisi yeye ataenda kujitamanisha kwa ule uzuri wake ndio uachiwe. Yaani yeye anadhani alichonacho ni hicho tu.
Anaenda kutembea na jaji.
Sijui naeleweka vizuri.
Ndio.
Yaani hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi kila mwanamke anapost kile ambacho anacho.
Ndio.
Watu wanaposti na majoho yao ya chuo, wengine wanaposti makalio. Yaani
Ndio.
Yeah.
kwamba yale ndio kitu pekee alichonacho, yaani ambacho anachoweza kulingishia watu ni kile tu.
Peke yake. Ndio.
Swali linakuja, hivi kweli kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye kulea watoto, kwenye kujenga nyumba, kwenye kutengeneza uzee, hivi kinahitajika makalio tu?
Mimi niliwaambia kwamba tukikaa na Dr. Mwaka tuna uwezo wa kuzungumza kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na
Yeah.
Lakini vice versa is true and vice versa is true.
kila kipindi kikawa na vitu tofauti tofauti. Ndio.
Wakati huo huo alikuwa anaambia dada zangu, na mimi nawaambia watoto wangu wa kike, naambia mwanangu, ukipata mwanamume ambaye yuko successful kipesa ni vizuri sana, lakini ikiwa pesa tu ndio kitu ambacho anacho na sio kingine, achana naye.
Achana naye.
Yes.
Kwa sababu tuongee ukweli, wanawake huwa wanahitaji wanaume waliofanikiwa. Umependa baba ndo hivyo hivyo, haujapenda ndo hivyo hivyo. Kwa ukweli fulani kabaya. Tunasema wanawake wanapenda hela, ni kweli wanapenda hela na wana haki wazipende, sababu hela ndo zinaweza zikaweka maisha yao yakawa mazuri.
Wanapenda. Ndio.
Kwa sababu sisi pia tunapenda uzuri. Wewe unasema oh, wewe unataka hela. Sawa. Wewe ambao hawataki hela, mbona wabaya, mbona huwafuati?
Ngoja. Yeah.
Wewe unataka uzuri na yeye anataka hela. Si ndio maana yake?
Yes.
Lakini sasa mwisho wa siku kuna kitu baada ya hela.
Ndio.
Naambia mtoto wangu wa kike, mwanamume mwenye pesa ni vizuri kabisa, mwenye mafanikio ni vizuri, lakini kama ni pesa tu ndo anacho, hana ubinadamu, hana utu, hana mapenzi ya kweli, hawajali watu, hajui kuthamini ndugu zako, jamaa na marafiki wengine, achana naye.